Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tuna ushuhuda mpya kabisa wa Nabii Aston Adam Mbaya. Katika ushuhuda huu, Nabii Aston Adam Mbaya anazungumzia idara 27 za ufalme wa mbinguni. Idara 27 za ufalme wa mbinguni. Sishuhudii hapa kuhusu paradiso, bali ufalme wa Mungu. Huko paradiso nilitembelea roho ya mtakatifu aliyebarikiwa ambaye alimaliza safari yake hapa duniani na kutunzwa pumziko la milele. Katika ushuhuda huu pia nazungumzia shirika la ufalme wa Mungu na jinsi Bwana anavyofanya kazi. Nitaongelea idara 27 za ufalme wa mbinguni. Ninapoongelea idara 27 na maanisha miji 27 inayounda miji ya ufalme wa mbinguni. Ninazungumza juu ya mji wa peponi uitao mji wa rehema. Na katika mji huu wa paradiso nilipochukuliwa palikuwa na miji 27. Kabla ya Bwana hajaiumba dunia, Bwana aliumba shirika lake na kulisimamishia uongozi wake wa ulimwengu wa mbinguni. Na katika uzoefu huu nitazungumzia juu ya aina 185 ya viumbe haya wa mbinguni. Baada ya ziara yangu mbinguni na kuzimu na ufalme wa maombi, nilipokuwa mgonjwa kwa sababu ya sumu, nilipokea wajumbe 1000 wa malaika wakiongozwa na malaika mkuu Gabrieli. Malaika mkuu huyu aliniambia, Mwenyezi Mungu amenituma nikupeleke kutembelea idara 27 za ufalme wa mbinguni. Nitakupa nambari za siri ama password zitakazokuwezesha kufikia idara 27 za ufalme wa mbinguni ambazo tutatembelea. Mungu amenituma nikupeleke kwenye ziara ya mbinguni na nimekuletea kitabu chenye kanuni za kufikia idara za ufalme wa mbinguni. Lakini malaika mkuu aliponiambia niungane naye, kulikuwa na kizuizi. Alinikaripia kwa kutokuamini kwangu na mazoeo yangu yalikuwa ya vizuizi. Akaniambia, kuwa mwangalifu na dhambi za ndani, kwa sababu Bwana hutazama mioyo ya watu. Mawazo haya ya ndani husababisha hasira ya mtu na nia mbaya. Malaika mkuu alisema, wakati wewe kuwa na nia mbaya, hata kama halijafanyika tendo, Bwana anahesabu kuwa ni tendo. Bwana anaangalia nia ya moyo. Mathayo 5 mstari wa 18. Wanasema mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Hata kama hujafanya kwa mwili, nia ya moyo inachukuliwa na Bwana kuwa ni kitendo, na hii huvuta hasira ya Mungu. Biblia inasema wazinzi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, watu wataingia motoni na wataitwa wazinzi, si kwa sababu walifanya hivyo, bali kwa sababu waliwaza juu ya uzinzi. Ikiwa nia yetu inachukuliwa na Mungu kama hatua, ni zaidi gani tunapaswa kuishi maisha ya toba na kujikana. Malaika mkuu alisema, dhambi ya pili ya ndani ambayo husababisha hasira ya Mungu ni kiburi. Hisia ya kujitosheleza na kujiamini ni kiburi na ni dhambi. Uongo wa mawazo na maneno pia husababisha hasira kali ya Mungu. Uongo wa mawazo ni kuwa na imani potofu juu ya Mungu. Kwa mfano, unaposoma andiko ukalitafsiri kwa njia yako mwenyewe, hii ni theolojia ambayo imewafanya watu kutafsiri maandiko bila Roho Mtakatifu. Mawazo mabaya yanachukuliwa kuwa ni mawazo ya uongo. Mwanzo 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Malaika mkuu alisema, manunguniko na wasiwasi wa maisha pia ni dhambi ya ndani ambayo huvutia hasira ya Mungu. Vivyo hivyo kupenda mambo ya dunia huvuta hasira ya Mungu. Basi malaika mkuu akanipa kitabu ambacho kina majina 14 ya Bwana. Nilipochukua kitabu hichi mkononi mwangu, Ghafla kiliingia mwilini mwangu kwa namna ya ajabu. Akasema, yaweke majina haya ya Bwana moyoni mwako, maana hizi ni sifa za Mungu zenye kusudi maalumu katika maisha ya muumini. Utalitaja jina la Bwana kabla ya kila sehemu utakayotembelea, na kisha utaona athari ya jina la Bwana. Hakikisha unahusisha majina haya ya Bwana katika safari yako ya Kikristo. Unapotembelea idara ya kwanza ya mji wa mbinguni, soma nambari ya siri ya kwanza ambayo ni jina la Yesu Kristo. Na hii itakupa ufikiaji wa idara ya kwanza. Katika idara ya pili ya jiji, utataja jina la pili litakalokupa kufikia mji huo, ambalo ni mwana kondoo aliyechinjwa. Tukifika idara ya tatu, utasema nambari ya siri ambayo ni Mungu Mwenyezi. Jina hili utalitumia kufikia idara ya kugombea. Kanuni unayotumia idara ya nne ni Bwana wa majeshi. Utatumia jina hili utapokutana na roho ya ukombozi. Katika idara ya tano, namba ya siri ni jua linalochomoza. Katika idara ya sita ni jua la haki, na katika idara ya saba ni nyota ya asubuhi. Katika idara ya nane ni Mesia Yeshua. Idara ya tisa ni neno la Mungu, kisha Mwokozi wa ulimwengu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Elishadai na kadhalika. Malaika mkuu Gabrieli alisema hizi ni kanuni za siri za kufikia idara ya mji wa mbinguni. Pia ni majina ya maombi. Mpendwa, niliweza kupanda gari la mbinguni la malaika mkuu Gabrieli na akaliendesha kuelekea katika ufalme wa Mungu. Malaika mkuu akasema, Aston, ni lazima tupite mahali fulani kabla ya kwenda mbinguni. Mahali pa kwanza pa kutembelea kwako ni mahali penye miili yenye migogoro. Lakini hata malaika mkuu Mikaeli alipohojiana na Ibilisi juu ya mwili wa Musa hakuthubutu kumshitaki, bali alisema, Bwana akukemee. Nilimuuliza malaika mkuu Gabrieli maana yake ni nini? Akanijibu, ni pahali pa mtihani kwa waumini, mahali ambapo mali za wana wa Mungu zimewekwa. Adui huzidai katika miili ya watu, lakini Bwana anaangalia kama kanuni za kiroho zilizowekwa na waumini ili kuwaachilia waumini wapate baraka. Lakini ikiwa muumini atashindwa kuzingatia kanuni za kiroho ambazo adui anaweza kushika mali zake, malaika mkuu alipokuwa akiniambia juu ya jambo hili, mara ghafla msafara wake na wajumbe wake walifika mahali hapo ambapo palikuwa ni mji mzuri sana ambao sijawahi kuuona ulimwenguni. Nilichokiona katika mji huu ilikuwa ni vitu vilivyotelekezwa. Unajua, wakati umeegesha gari lako kwenye maegesho ya magari na kusafiri labda kwa miezi 6, na ambapo hakuna mtu alikuwa akitumia gari hilo wala kuliosha, kutakuwa na michanga. Na unapoingia kwenye nyumba iliyoachwa au bohari iliyoachwa iliyojaa vitu vilivyoachwa, utaona vimepoteza uzuri wake kwa sababu hakuna mtu wa kuvitunza. Na ndivyo ilivyo katika ufalme huu. Ilikuwa ni mahali pakubwa sana. Nyumba zilitelekezwa, magari yalitelekezwa, pesa, hata viungo vya mwili vilikuwepo. Vilikuwa vimefungwa vizuri, lakini vimetelekezwa. Kulikuwa na tumbo, kongosho na moyo, vilifunikwa vizuri, lakini vimetelekezwa. Kulikuwa na nyumba na vitu vingi ambavyo siwezi kuvitaja vyote. Mambo yalikuwa ni kama hayo. Ni kama vile vitu vimekaa katika bohari muda mrefu. Chochote unachotakiwa kukipata, unatakiwa kwanza ukipate kuanzia rohoni ndipo kije mwilini. Malaika mkuu alisema, huu ni ujumbe wenye nguvu na ukatufikia kuhusiana na gari la dada Janet. Hapa palikuwa ni mahali pa kugombania, na dada huyu alikuwa karibu kupokea muujiza wake wa gari ambao aliuomba miaka mingi. Lakini kabla ya kupata muujiza huu alipewa mtihani, ili akifanikisha mtihani huo ndipo apokee muujiza wake wa gari.
Na Mungu alimtumia dada Janet mtu aliyehitaji msaada. Kama tu dada Janet angeweza kumsaidia kijana mwenye uhitaji wa pesa kidogo, angeweza kupata gari lake. Dada Janet alimpokea kijana huyo aliyekuwa akihitaji dola 20 tu, na alidaiwa ada. Lakini mtu huyo alikosa dola hiyo 20 kwa ajili ya kulipa ada. Kijana huyu alifika kwa dada Janet na alipogonga, wakati tu akielezea shida yake, kabla hajamaliza kuelezea shida yake, Janet alimwambia, sina hiyo pesa. Lakini dada Janet alikuwa na shilingi dola 40 ambazo angeweza kumsaidia kijana huyu na hakuwa na matumizi nazo. Na hivi ndivyo dada Janet alivyoshindwa kupata matokeo mazuri katika mtihani wake, hivyo kupoteza gari. Aliomba gari kwa muda mrefu sana na kwa miaka mingi, lakini alipopewa mtihani wa kutoa dola 20 tu alishindwa. Malaika mkuu alisema, dada Janet alishindwa katika mtihani huu wa ukarimu, ambao ni mtihani mdogo sana ambao una baraka kubwa. Kwa sababu ya mtihani mdogo wa ukarimu, alipoteza baraka kubwa. Wakati Mungu anataka kuwapa waumini baraka, mara nyingi aliwatia katika mtihani huu wa ukarimu, ili kuona kama wana moyo wa kuwatendea wengine yale waliomwomba Mungu awatendee. Yeremia 17 na mstari wa 4. Nawe naam, wewe nafsi yako utaachana na urithi wako niliokupa, nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako katika nchi usiyoijua, maana umewasha moto katika hasira yangu utakaowaka milele. Luka 6:31. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo, kwa maana hii ndiyo asili ya Torati na manabii. Ni watakatifu wangapi wamepoteza baraka zao kwa sababu wameshindwa mtihani wa Mungu, wamepoteza urithi wao. Mtakatifu mwingine alishindwa mtihani wa ukarimu kwa sababu ya kukataa kula chakula chake cha mchana na mgeni. Lakini Mungu tayari alikuwa amemtumia wajumbe wa malaika, na kazi ambayo alikuwa ameiomba kwa miaka 10 alikuwa tayari kuipokea. Aliomba kwa miaka mingi mlimani akifunga. Mtihani wake wa ukarimu ulikuwa kugawana mkate wake na mgeni. Lakini ndugu huyu alificha mkate chini ya meza, na matokeo yake alipoteza baraka mahali pa kugombania. Pale alipoficha mkate, panya alikuja haraka na kuiba, kwa kuwa hakuwahi kula mkate huo. Malaika mkuu alisema, kati ya watu ambao Mungu aliwaumba duniani, wengine ni njia ya baraka kwa wengine. Hawa ni watu ambao Mungu aliwatumia ili kuwafikia awabariki wengine. Anaanza kwa kuwabariki hawa watu, maana anaweza kuwategemea. Mahali hapa niliona utumbo mpya ulikuwa umefungwa vizuri sana, lakini umetelekezwa. Kwa vile nilikuwa na hamu ya kujua, malaika mkuu aliniambia, utumbo huu ulitoka mbinguni kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaumwa saratani. Alikuwa ameenda nchi nyingi kama vile Afrika Kusini na India kutafuta matibabu. Aliambiwa chini ya miaka 2 lazima angekufa. Alirudi Kongo na akiwa amekata tamaa, lakini kutokana na kwamba mke wake alikuwa Mkristo, alizunguka sehemu mbalimbali kupata miujiza mpaka akakutana na mtumishi wa Mungu wa ukweli. Mtumishi huyu alikuja kuwatembelea na aliwakuta wakiwa wamekata tamaa. Mtumishi wa Mungu akawatangazia kwamba mtu huyo hatokufa bali ataishi. Mtumishi huyo kijana akamwambia yule mzee, mimi ni mtumishi wa Mungu na ninaamini kwamba hautakufa. Wote kwa pamoja na familia hii walikusudia kuomba maombi ya siku 14 ambayo yalitikisa mbingu, na Bwana akajibu maombi ya mtumishi wake vema. Bwana alituma wajumbe wa malaika wa uponyaji na utumbo huu mpya kwa ajili ya huyu mzee. Wakati wajumbe wa malaika walipokuwa njiani kuja duniani, malaika wa mtihani wa ukarimu walishuka duniani, kwa sababu Bwana aliamua kwamba mtu huyu atapata baraka zake ikiwa tu atatoa sadaka.
Malaika mmoja wa mtihani alichukua sura ya kibinadamu, na mtaani ambapo gari la mzee lilikuwa linapita kulikuwa na msongamano wa magari. Gari la mzee lilisimama kwenye trafiki na ghafla akamwona mtu akikaribia dirisha la gari lake akiomba msaada. Hakika huyu alikuwa ni malaika wa mtihani wa ukarimu. Alimwambia mzee, nahitaji chenchi kidogo tu kwa sababu sijakula tangu asubuhi. Mzee aliyekuwa na saratani alisema, acha kunisumbua, nina shida zangu ambazo hazina ufumbuzi, acha kunisumbua. Alikataa kumpa malaika huyu wa baraka aliyekuja kuandaa njia kwa ajili ya muujiza wake. Kwa vile Bwana aliunganisha uponyaji wake na mbegu hii ya sadaka, mtu huyu alipoteza baraka yake kwa sababu alishindwa katika mtihani wa ukarimu. Malaika mkuu alinifahamisha kwamba baada ya muda mzee huyu alikufa kutokana na kansa, lakini uponyaji wake ulikuwa tayari uko njiani. Alikataa kumsaidia mtu mwenye shida, lakini mtu huyu alikuwa malaika wa uponyaji. Mahali hapa nilikuta vitu vingi vikiwa vimetelekezwa. Malaika alisema, ni kwa ajili ya mtoto mwanamke. Mtoto alipatwa na ugonjwa wa ini na alitakiwa kufanyiwa upasuaji, lakini mama hakuwa na pesa na alikuwa anamwombea mwanaye apone. Mama alikumbuka kuwa rafiki yake ana deni lake ambalo lilipaswa kulipwa muda mrefu uliopita. Akaenda kumweleza rafiki yake kuhusu ugonjwa wa mtoto wake ili alipe deni. Lakini rafiki yake alisema, naelewa, naihurumia hali ya mtoto wako, lakini kwa hili muda sahihi sina pesa ya kukupa. Nipe siku nyingine nitakulipa. Malaika Gabrieli alisema kuwa mwanamke huyu anayedaiwa pesa pia alikuwa mwanamke wa maombi. Alipopata habari juu ya ugonjwa wa mtoto pia alianza kusali kwa ajili ya uponyaji wa mtoto. Baada ya siku kadhaa, mama wa mtoto alikuja kuomba pesa tena, na kwa kuwa mwanamke huyo alikuwa hana uwezo wa kulilipa deni, mama huyu alimtukana rafiki yake anayedaiwa pesa. Akamtukana kwa maneno hadharani. Kutokana na kitendo hiki, mama wa mtoto alipoteza ini ambalo malaika uponyaji alimletea mtoto wake. Tuliposogea kidogo, nikaona mahali hapa mchanga mweupe kwenye kikapu. Mchanga huu mweupe umeonyeshwa kama Kristo. Malaika alisema, mchanga huu mweupe unawakilisha idadi ya washiriki ambao Bwana amempa mchungaji ambaye alikuwa akiombea ukuaji wa kanisa lake. Na Bwana aliahidi kuwa atakuwa na kanisa kubwa katika kipindi cha miaka 6. Wakati miaka 6 imepita, Bwana akatuma malaika wawili pamoja na umati wa watu ambao ulitakiwa kuja na kujaza kanisa hilo. Wale malaika wawili walipofika mahali pa kugombania, waliangalia kama kanuni za Mungu zilitunzwa katika kanisa hili. Waliona kuwa mchungaji hajali yatima, mjane na maskini. Alikuwa anafurahia pesa zote za sadaka na zaka kwa ajili yake. Alikuwa mchoyo na wa kunenepeana kwa sababu ya pesa. Hakuwajali maskini na walio katika mazingira magumu kanisani. Malaika walipokuja hawakuweza kueneza Injili na kuvutia umati wa watu ambao ungejaza kanisa ile. Malaika Gabriel alisema, wakati kanisa halitoi sadaka na kupuuza yatima na wajane, hii inavutia laana. Kusaidia masikini huleta neema ya Mungu. Ni kutoa ushindi katika vita vya kiroho na kufungua lango la kiroho. Kanisa linapofanya upendo linakuwa baraka, na baraka hii inatiririka katika maisha ya washirika. Tuliondoka mahali hapo na kufika mbele tukaona mguu ulioachwa. Malaika mkuu aliniambia, unaona huu mguu? Mtu mmoja alikuwa na tatizo la miguu na daktari alipendekeza mguu wake ukatwe. Lakini mchungaji wake alipinga wazo hilo na kusema, kwa uzito wa tatizo hili, naamini katika agano nililonalo mimi na Mungu wangu. Naamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukuponya. Na mchungaji alimwombea. Ila aliporudi nyumbani, mke wake akasema, Anaamini neno la Mungu, lakini wafanye kile alichosema daktari, yaani mguu ukatwe. Mume alipenda zaidi kusikiliza mke wake, hivyo alimsikiliza na mguu ukakatwa. Kwa hiyo alipoteza baraka yake ya muujiza ambayo ilikuwa ipo tayari. Amen. Basi kwa leo tunaishia hapa. Ushuhuda huu ni kusii uendelee kufuatilia zaidi pindi tunapoweka ushuhuda unaofuata. Mungu akubariki sana. Ili kupata mafundisho zaidi na kukua kiroho katika Injili ya utakatifu, basi nikukaribishe katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta linaloongozwa na Mchungaji Obedi Katunzi chini ya Askofu Aston Adam Mbaya. Basi Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Amen.